Unawafahamu watoto wa mastaa ambao ni warembo, wanapendeza, and of course wanaongoza kwa followers kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram. Leo nakuletea hii listi tuwatazame hao watoto wa mastaa, na miongoni mwa hao watoto ni huyu mtoto anaitwa Baby Fancy, mtoto wa Hamisa Mobetto na Majizo. Huyu mtoto kwanza, kitu ambacho mimi nakipenda kutoka kwake ni rangi ambayo anayo. Hii rangi bwana, hopefully amechukua kutoka kwa babake, na kwa asilimia kubwa sana nayaona macho ya Hamisa Mobetto, lakini sura naiona ya Majizo hivi ipo sana hapa. Sasa ukimzungumzia Baby Fancy unazungumzia miongoni mwa watoto ambao wanapenda sana fashion, yani fashion anakuwa nayo kila anavyomuona na grow namuona anabadilika na fashion, yani fashion inamkaa vizuri. Lakini pia huyu mtoto ni mrembo, ni mzuri sana, anaonekana kama mama yake. Hopefully akiwa mkubwa ata change kwenye muonekano kidogo, ataenda kwenye muonekano wa mama yake, kwa sababu shughuli ya mama yake Hamisa Mobetto tunaifahamu vizuri kabisa. So Baby Fancy ni miongoni mwa watoto ambao wanapendeza sana. Ukimpeleka kwenye vazi lolote lile, basi lazima atoke vizuri. Kama hapa alivaa vazi fulani hivi la kidini, vazi fulani hivi ambalo sio kila mtoto linaweza likampendeza, lakini yeye Baby Fancy lilimpendeza na lilimkaa vizuri kabisa. Lakini hapa alikuwa kwenye muonekano mwingine kabisa wa kifashion. Of course alionekana vizuri kabisa. You can see, yani ngozi yake ni nyororo sana, kama ngozi fulani hivi za yani ngozi ambazo kama umezipaka mafuta. Unajua ni kitu gani ambacho nakizungumzia hapa kuhusiana na huyu mtoto Baby Fancy? Nimejikuta namkubali sana sana sana. Ni mtoto ambaye anapendeza, ni mtoto ambaye ana muonekano wa kipekee sana, mtoto wa Hamisa Mobetto. So sometimes bwana, huyu mtoto unaweza ukaiona sura ya Hamisa Mobetto, unaweza ukaiona sura ya Majizo pia. I don't know which is which, yani tuelewe ni kitu gani, lakini ni mtoto ambaye mimi nachofahamu ana muonekano mzuri sana. So tumemtazama Baby Fancy kaingia kwenye list yetu, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. And of course hapa tunaenda kumtazama Jaden Van kaingia kwenye list yetu. Jaden Van bwana, huyu ni mtoto wa Rayvanny na Fahyvanny. Unajua mahusiano yayo yale ya kwanza kabisa before hawajaachana ndio walimpata huyu mtoto, na ni mtoto ambaye mkubwa sasa hivi, yani kakua kiufupi, umri unasogea. Sasa ukimzungumzia Jaden Van unazungumzia miongoni mwa watoto ambao kwanza mambo ya fashion ndio ya kwake. Sasa sifahamu fashion kaichukua kwa nani, labda kwa mama yake, kwa sababu ndio mtu wa fashion sana. Rayvanny sioni kama ni mtu wa fashion, Rayvanny anavaa kawaida. So huyu mtoto anapenda sana fashion, lakini pia ni mtoto ambaye ana ujanja fulani hivi wa mzee wake. Nazungumzia ujanja wa babake Rayvanny. Unafahamu Rayvanny ana ujanja fulani hivi, kama umeangalia vizuri, umekaa kwenye mitandao ya kijamii, hopefully utakuwa umeona namna ambavyo Rayvanny huaga anabishana na Diamond Platnumz kwenye video. So ule ujanja ujanja huyu mtoto anao. Lakini pia swala zima la muonekano ambao tunaotazama hapa, muonekano wa Jaden ana muonekano fulani hivi amazing kabisa. Ni muonekano ambao akivaa nguo yoyote inamtoa. Kama hapa alivaa suti ambayo sio watoto wengi sana wanapendeza wakivaa suti, lakini yeye suti ilimkaa poa sana, ilimkaa kwenye style fulani hivi amazing kabisa. Na ni mtoto ambaye anafuatiliwa sana kwenye page yake Instagram, ana followers 340,000 sasa hivi. So you can see page yake ina grow, japokuwa haposti sana kupitia page yake, lakini anafuatiliwa sana na nimeona watu wengi wanapenda content za Jaden Van. So ni miongoni mwa watoto ambao wanapendeza sana na followers ni wengi kinoma noma, anakaribia 500,000 huko. So you can see kuna mastaa wengi sana wakubwa na hawajafikia hiyo level ya followers ambayo ameifikia Jaden Van. So ameingia kwenye list yetu na tumemtazama siku ya leo, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. And of course hapa tunaenda kumtazama Dylan Bisho kaingia kwenye list yetu pia. I don't know leo kwa nini watoto wa Hamisa Mobetto wanaingia sana kwenye list yetu. Labda ni kwa sababu wanapendeza sana, cause mama yao ni mtu ambaye anazingatia kupendeza na mambo ya quality na vitu kama hivyo. Sasa Jaden yeye bwana, of course ni Dylan, yeye ana followers 100,000 kupitia ukurasa wake wa Instagram na kama 50,000 hivi, na page yake inaenda vizuri sana, japokuwa ni mtoto ambaye hapostiwi sana vitu vyake kwenye page yake Instagram. Lakini ukizungumzia Swala zima la muonekano, huyu mtoto ana mwili fulani hivi wa nguo. Kwanza mwili wake ni mwembamba mwembamba fulani hivi, ana mwili wa kawaida sana. So kwenye huu mwili bwana, akivaa style yoyote, akivaa nguo yoyote ile, huaga inamtoa. Kama hapa alinivalia suti fulani hivi amazing, unajua muonekano fulani hivi hatari kabisa, lakini alikuwa na muonekano fresh kabisa. And you can see namna ambavyo huyu mtoto ana muonekano mzuri sana sana sana, na ni mtoto ambaye anapendwa na wengi, mtoto ambaye anapendwa sana na Hamisa Mobetto. Nakumbuka kwenye birthday yake, kama kumbukumbu zangu zitakuwa zipo vizuri, ilikuwa ni ya mwaka jana, alimzawadia zawadi pendwa kabisa ya PS, ambayo huyu mtoto anapenda sana kucheza PS. In case you didn't know, anapenda sana hivi, unajua kupenda eh? Huyu mtoto anapenda kinoma noma kucheza PlayStation. So mama yake kwa upendo ambao anao kwa mtoto wake alimzawadia zawadi ya PlayStation, na hivi ndivyo ambavyo ilikuwa hiyo moment ya birthday yake, na hii ndio ilikuwa mara ya mwisho kupostiwa, ilikuwa August of course 2023 ndio ilikuwa siku ya mwisho kuposti kwenye ukurasa wa Instagram wa Dylan. So Dylan kaingia kwenye list yetu, tumemtazama na unyamwezi wake na ubisho wake hapo tumeutazama pia, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. And of course hapa tunaenda kumtazama na Tiffah na Matifa Dangote kaingia kwenye list yetu pia. Tiffah bwana ni miongoni mwa watoto ambao wana ujanja ujanja sana, yani amechangamka kinoma noma. Sifahamu hapo baadaye anataka kuwa dancer au vipi, kwa sababu anapenda kucheza pia, anapenda kucheza big time. Na kitu ambacho kikubwa zaidi kwa Tiffah ni miongoni mwa watoto wa mastaa hapa Bongo, I think ndo mtoto pekee ambaye ana followers wengi sana, na followers milioni 4. Unajua ni kitu kikubwa sana, followers milioni 4. Kuna mastaa wengi sana wa hapa Bongo hawajafikia hiyo level ya followers milioni 4. So Tiffah kawapita mastaa wengi sana hapa Bongo kwenye swala zima la followers. Lakini ukimzungumzia Tiffah unazungumzia miongoni mwa watoto ambao wamechangamka sana na wanapendeza. Nilipenda birthday yake ambayo alifanya mwaka jana, gauni ambalo alilivaa main ilikuwa ni gauni fulani hivi amazing kabisa, muonekano wa kipekee ambao alikuwa nayo hiyo siku. Na Tiffah anakuwa sana yani, anakuwa kinoma noma, na napenda kadri siku inavyozidi kuwa muonekano wake unavyokuwa. So Tiffah kaingia kwenye list yetu, tumemtazama. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama Zukonde, mtoto wa Harmonize, ndo ambaye anatufungia listi yetu siku ya leo kwa watoto ambao wanapendeza kinoma noma na wana followers wengi Instagram. And of course ukimzungumzia Zu bwana, unazungumzia miongoni mwa watoto ambao wamefanana na baba zao kinoma noma. Yani huyo kachukua muonekano wa babake totally, yani hajataka kubush, hajataka kwenda kushoto, hajataka kwenda kulia, yani yeye ameamua kuchukua muonekano wa babake na amefanana naye, lakini amependeza bwana kwenye hilo vazi, na napenda pia huyu mtoto akiwa anavaa style ya suti waga inamtoa na inamkaa vizuri kinoma noma. So Zukonde ndo ambaye ametumalizia list yetu siku ya leo kati ya hao watoto mastambo wanapendeza zaidi na fashion zao ni noma na wana followers wengi sana Instagram. Wewe pia unaweza kuandikia kwenye sehemu comment kitu gani ambacho umekipenda zaidi kwa hao watoto. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.